Mambo vipi? Kinyamwezi kabisa. Mimi naitwa Wizo wa watu, wananiita Wifi. Sema fresh, nimekutana na wanangu kabisa kutoka Morogoro, Tanzania. Comedian fulani hivi. Unatamani ujue ambao yamo au ujue? Utajua ujue. Eh bana, inakuwaje?
Eh bwana, safi kama kawaida ndugu yangu.
Unaitwa nani mzee?
Baba, mimi naitwa, wengi wanasema kuna mzee wa busara, wali nazi, mboga nane, ugali ngumi, mchicha kidungumi, sasa mboga zote za majani.
Home kabisa Morogoro.
Maskani Morogoro mjini pale kabisa.
Town Lila.
Yaani shule ya msingi Msamvu nimesoma pale nikamaliza Mkwajuni.
Okay.
Ya.
Eh bana, mambo vipi?
Ah, kama kawaida.
Shwari.
Ashwari mwanzo mwisho.
Nana unyama ni kibao.
Kama kawaida.
Au sio?
Eh.
Nani amewa create hivi?
Hapa ni mkurugenzi wa hapa huyu. Eh.
Hii namna ya uvaaji sendo fulani uzuchu kibao.
God have mercy upon us.
Walo la bwana. Ulivyovaa hivi umependeza. Ubunifu ulikuwa wapi mpaka ikawa hivi?
Huu ubunifu kwa sababu gani? Kwanza uzuri wenyewe unachangia. Uzuri unachangia na vile vile kama unavyoona kiatu yenyewe kimegharamiwa. Zuchu kaiga huu mfumo.
God have mercy upon us.
Huu mfumo siku nyingi nimeuchukua mfumo. China jamangu Jet Li kama unamjua. Yule jamaa alinigea. Bana ninacho zawadi hiyo. Wakina Zuchu ndio wameiga mfumo huu. Hichi kiatu chini kuna soli, tunaona goma chini huko. Hilo ni ubunifu wangu mwenyewe.
God have mercy upon us.
Sasa Zuchu analo soli kama hilo.
Huo nyambuta.
Tuko pamoja. Niko na mpangaji wangu.
Huyu ndo mpangaji.
Taila mwenzangu huyo.
Naona shati matangazo kibao.
Ah, kama kawaida.
Timu wewe, hiyo ndo timu yako.
Hiyo timu yangu.
Afu bwana.
Huyu kama kawaida, huyo mzee wa Jangwani huyo.
God have mercy
Jangwani.
Eh.
upon us.
Mnaishije saa wawili combination alafu mko timu tofauti?
Tunajua kama kawaida Simba bila Yanga hawezi kucheza, lazima tuwe watani wa jadi na maisha yaendelee. Eh.
Mnajishughulisha hasa na nini?
Hapa ni kama hivyo unaona comedy. Sisi ni yani si sanaa ya aina yote tunapiga, kwanza kudensi, comedy, kwa kupiga gospel.
God have mercy upon us.
Yani sisi kiufupi tunacheza hadi taarifa habari. Yeah.
Chezeni taarifa ya habari. Mtazamaji wa mnaendelea kucheza.
God have mercy upon us.
Mtazamaji wa Ambwene Online TV. Hapa nilipo niko Makongorosi na hivi unavyoona niko na ndugu zangu wawili kutoka Morogoro. Hawa ni comedian, wana uwezo wa kucheza mpaka taarifa ya habari. Yafuatayo yanafurahisha.
God have mercy upon us.
Bwana umetisha sana.
Iba tuko pamoja. Wahenga wasemaje? Mungu fundi kila hatua dua, kuiba sio kazi, kazi kwa toka raia.
Nianze hapo balaa, nianze hapo kwa toka raia, hapo ndo balaa mpaka uwashinde raia. Na siku hizo watu wameshagundua, hawasemi mwizi. Wanakufukuza kimya kimya, wewe mwenyewe mwizi unajitangaza nimeiba, unaangalia polisi iko wapi.
God have mercy upon us.
Na ukifika polisi wale wanakufukuza wanasema huyu ni mwandazimu, wanasema hapana, mimi niko na kiti mama nimeiba. Hapana, polisi ni chizi. Wakikutoa hapa na kupiga kihindi na kufa kichina.
God have mercy upon us.
Sasa baba, wewe kwanza umesoma?
Kama kawaida.
Sasa kama umesoma mpaka sasa wananchi watakujua kama umesoma kwanza una degree ngapi kwanza?
Digrii kuu tatu.
Kwanza, ya pili, ya tatu.
Utaila, uchizi, mwendazimu mwenyewe.
Wewe mwendawazimu. Sasa mimi unishindi mimi.
Umesoma
Mimi nimesoma kuanzia, nimesoma Chunya, Mkwajuni kamalizana na Makongolosi.
God have mercy upon us.
Wilaya gani?
Wilaya ya Chunya ya Tanzania.
Nifikiri wilaya ya Marekani, si ungesema hivyo.
Sasa wewe umesoma? Nakupa Kiingereza utafsiri Kiswahili wananchi wajue kama kweli umesoma.
Leta Kiingereza hicho.
Nakupa Kiingereza.
Kiingereza.
Haya, aliye juu.
Aliyojuli fundi umeme machi apigwa shoti umeweza kukata umeme hao.
God have mercy upon us.
Samaki mkunje.
Tia mdomoni kashaiva na mchelewesho wa nini huyo?
Masiala mwanangu hayo. Sasa baba nakupa lingine. Nakupa lingine. Simba mwenda pole.
Anamsubiri Yanga msimu ujao, msimu huu ushaisha.
Ila kuna mbogo maji F hapa. Hatari.
God have mercy upon us.
Hiyo tunajua mwenyewe, sisi kwamba sisi tunakungoja wewe msimu ujao.
Sasa wewe umesoma na wewe? Ah, nipe Kiingereza.
Babe, kama kawaida, wazungu wasemaje? Mwanaume anayefuga rasta anaitwa man. Je, mwanamke anayefuga rasta anaitwa nani?
Anaitwa Liver wewe.
God have
Kwa nini?
Kwa sababu Man United na Liverpool ni timu za Uingereza za kubeti wanaelewa hao.
mercy upon us.
Wewe kweli una akili wewe?
Education.
Babe, wazungu wanakwambiaje? Barabara ya vumbi kwa kizungu inaitwa rough road. Je, barabara ya lami inaitwaje?
Download hiyo.
Kwa nini?
Barabara za serikali hizo.
God have mercy upon us.
Babe, rais wa Kenya anaitwa Kenyatta. Je, rais wa zamani wa Tanzania ataitwa nani?
Tanzaniata.
Kwa nini?
Ongeza tata mbele pale.
Kweli mgonjwa wa akili. Babe, nyumba ya ghorofa kwa kizungu inaitwa lotion. Je, nyumba fupi inaitwaje?
Kalolaiti.
God have mercy upon us.
Kwa nini?
Kina mama huwa wanajipodolea vipodozi hivyo.
Wewe mgonjwa wa akili wewe. Babe, kama kawaida elimu inapanda kabisa kabisa.
Inapanda.
Nikuze swali, aliye juu
Alijufundi TANESCO macha piga zote afe peke yako mezoka kata umeme hao.
God have mercy upon us.
nafikiri labda hujui hilo, kumbe una akili ya mwendawazimu.
Naelewa ndugu yangu. Sasa baba, tupige wimbo wa taifa kwanza. Uwimbo unaheshimika sana Tanzania, na kama unaheshimika basi kama nataka mwenye 200, 300, 100 ngapi anaturushia hapa. Kazi yenyewe alama tuko dei waka, bosi Mchina, meneja Muhindi. Baba, tupige wimbo wa taifa.
Mungu wabariki wateja zetu, wawe na moyo wa kurusha, warushe za njano na za noti. Mungu wabariki, warushe hela tukatese, wabariki wasiwe wabaili, wakiwabaili
God have mercy upon us.
Tutawasubiri
tutasubiri vichochoroni, tukasubiri vichochoroni tutawakaba. Roba zetu sisi hazitoki mpaka mkachukue mafuta nazi debe mbili au tatu.
God have mercy upon us.
Matesha please kaba, mguu pande, mguu sawa, macho mbele, tumbo mbele. Akachukua shilingi 5,000 pale kwa blaza. Mwendo wa maeneo unaenda mwendo wa kibabe.
God have mercy upon us.
Angalau utapigwa ngumi kama ndonga hapo mchi.
Njoo tumalizie.
Baba.
Eh bwana, mnatisha sana.
Bwana, sisi tuko pamoja baba.
Tuko pamoja kabisa.
Tunashukuru sana ndugu yangu, ndo kama hivyo tuko na taila mwenzangu huyu hapa. Kazi yenyewe alama tuko waka bosi mchina meneja muhindi. Yaani uli mpaka mchekeshe mtu kuiba sio kazi, kazi kwa toka raia.
God have mercy upon us.
hapo hapo ulipo baba. Tunapotoka nyumbani kwetu ndugu zangu, wake zetu wanajua tunafanya kazi uwanja wa ndege, kazi ndio hii hapa. Hasa kwa bahati mbaya hatufumanie sasa hivi mke zetu, ndege imekwama angani na nyinyi waandishi wa habari ndio abiria yetu, matudai nauli ya kupanda kwenda Ulaya.
God have mercy upon us.
Ndio tunawaambia hivyo, nafikiri tutajitetea vipi babangu?
Sasa mbona tumbo imevimba?
Hii heshima ndoa ya kiume hiyo.
Una mzigo?
Hii heshima ndoa nishakwambia.
Hiyo ni heshima ya ndoa, anamaanisha kwamba ni watoto wa kike kuna saratani ya matiti, watoto wa kiume kuna saratani ya kiume.
God have mercy upon us.
Ah, kwa hiyo unyamwezi fulani.
Unyamwezi.
Eh bana, noma sana. Kama una tukio lako lolote, sio? Una tukio lako unataka ufanye nao kazi, waje tukio liwe kubwa zaidi, basi unawapata. Mimi nitakuwekea namba zao hapo yao ni afu kila kitu kitakuwa uhakika. Au sio bana?
God have mercy upon us.
Kumbuka hii ni Ambwene Online TV. Niko na wanangu kabisa comedian ambao wanatisha kinoma noma kama ulivyokwenda kuona mwenyewe hapa, au sio? We sign out. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Hii ni Ambwene Online TV.